Asante sana Wakenya kwa nafasi ambayo mmenipa. Sisi ndio wale opposition ya chini ya kutetea Mkenya wa kawaida, sauti ya Mkenya. Kwa majina naitwa Kelvin Kisia. Mimi nimeshangaa sana na hawa viongozi ambao tuko nao. Tunashindwa kwamba hawa ni viongozi ambao tulichagua ama tulichagua watuongoze ama walikuwa comedians. Unajua kama wewe ni comedians, tuambie tu vizuri wewe ni comedian. Ama kama wewe ni TikToker, tuambie tu vizuri wewe ni TikToker. Sasa mimi niko shocked. A whole National Assembly, KIMANI ICHUNGWA anakuja anatuambia, majority leader in National Assembly KIMANI ICHUNGWA anatuambia kwamba ati kama Azimio hawatahadithia kwa zile facts ambayo anasema, they are back to the street, they need to go back to the street. KIMANI ICHUNGWA, mimi nataka nikuulize, kama wewe ndio president wa hii Kenya, tuambie. Kama wewe ndio president wa hii nchi ya Kenya, tuambie. Ani umepewa kama mamlaka kadogo, nashindwa mnalewangwa na mamlaka ama ni nini? Ani ukipewa opportunity kidogo umelewa, instead ya kulewa pombe unalewa mamlaka. So mimi nakuuliza, wewe ndio utadetect venye president amesema ya kwamba is going to meet Raila Amolo Odinga. Wewe ndio dikteta, unataka umuelezee chenye atasema. President amesema vizuri, is going to meet Raila Amolo Odinga to discuss the issues affecting this country. Wewe unatuambia umekuja na factors zako zenye Azimio wasipokuwa ideline nazo wako ready kwenda street. Ni furaha yako kuona watoto wenzako wakiuawa kwa street. Ni furaha yako kuona kusikia kwa headlines Wajaluo wameuawa kwa sababu amefanya maandamano, ama Muluya ameuawa kwa sababu ameenda street, ama Mkisii ameuawa kwa sababu ameenda street. Wewe ni furaha yako kuona Mkenya wa chini anafinyiliwa kwa sababu wewe umepata opportunity, unakula mshahara mara mbili kama speaker, kama majority leader kwa parliament, tena MP wa Kikuyu, tena unaweka allowances kwa mfuko yako, kwa sababu Mkenya wa chini hana kitu ambayo atalala njaa, hajui ataenda kulisha aje watoto wako. Unamwambia they need to go back to the street. Wacha nikwambie, nilikwambia kwamba Kenya ni kubwa kuliko jina yako. Kenya ni kubwa kuliko bibi yako. Kenya ni kubwa kuliko watoto wako. Kama Raila Amolo Odinga amejua, ameona ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko Raila Amolo Odinga. Kama Ruto mwenyewe ameona ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko yeye. Kama Gachagua ameona ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko yeye. Wametii sheria, wakasema ya kwamba ni lazima tukuje pamoja ndio tujue ya kwamba nini Mkenya wa chini anasema aje. Wewe unatuambia kwamba kama hawataadhiria kwa zile headlines, waende kwa nini? Waende kwa street, ama waite huyo president akuje aangalie. Wewe ndio president, ama unataka tukuachie hii nchi tuone utarule wakina nani? Nimekuambia kwamba leadership is not permanent. Leadership is temporal. Leo utakuwa MP, kesho utakuwa Mkenya wa kawaida. So wakati unapata mamlaka, wacha kulewa na mamlaka. Fanyia Kenya wa kazi. Fanyia Kenya kazi ambao ulitumwa ufanye. Kwa sababu muda nayo haikungoji. Mmebaki na miaka 3. Hiyo miaka 3 inafaa ujiulize, utakuwa umeweka structure gani? Utakuwa umefanyia Wakenya nini? Watu wa Kikuyu utakuwa umewafanyia nini? So mimi ningekuambia kwamba wachana na mambo ya dialogue. Wacha dialogue it take its course. Lazima wale viongozi ambao Azimio imeteua wapeleke zile factors ambazo zitasaidia Mkenya wa chini.
Zile mswada ambazo zitatetea Mkenya wa chini, kwa sababu tuliona kwamba nyinyi hamwezi tetea Wakenya. Tuliona kwamba nyinyi ni wale watu ambao mnaenda mnapeleka tumbo zenyu, ndio mnajaribu kufunika Ruto hapa na pale, ndio sasa muendelee kuvuna kutoka kwa Ruto. Ruto, hao watu wanavuna kutoka kwako, hakuna kitu watakusaidia. Hawa ni wale watu wanataka wakishavuna kutoka kwako wakuache hanging 2027. Because mimi najua in 2027 Mgikuyu atasimamisha candidates na wewe utabaki peke yako. So ukitaka kufanya kazi yako hii miaka 5 ambayo tutakupatia, kwa sababu hautarudi miaka 5 ambayo tutakupatia, fanya kazi, wachana na sideliners. We angalia Wakenya wanataka nini, wachana na sideliners kama hawa kina KIMANI ICHUNGWA. KIMANI ICHUNGWA hata UMP wenyewe imemlemea. Na mimi nataka nikuambie KIMANI ICHUNGWA, as much as you are hitting another community, jiulize we kesho utasema ya kwamba unataka usimame kama president. Utahitaji kura ya Mjaluo, utahitaji kura ya Mgikuyu, utahitaji kura ya Mmasai, utahitaji kura ya Mluya, utahitaji kura ya Mkamba, utahitaji kura ya Mkisii. Lakini wakati unasema ya kwamba Wajaluo ndio wanauanga watu, Wajaluo ndio ama Waluya ndio wanafanya hivi, kesho utakuja huko kwetu Western, utapata kura gani? Utahitaji kesho uniulize nikupatie kura, nitakupatia kura gani? Siwezi nikakupatia kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye hauna haja na Mkenya wa chini. Wewe uko na haja na tumbo yako, na uko na haja Kenya iendelee kumwaga damu. Hautaki kuona Raila Amolo Odinga akiongea na Ruto, Raila Amolo Odinga akiongea na Gachagua, Raila Amolo Odinga akiongea na Wakenya wa chini, kwa sababu unajua ya kwamba who is Raila. Unajua nyinyi mmeona Raila juzi. Ukitaka kujua Raila, enda fufua Moi umuulize Raila ni nani. Enda ulize Kibaki umuulize Raila ni nani. Hata huko mbinguni wakati Moi wako na Kibaki wanaulizana, na ule mzee wenyewe alituhangaisha. Huko mbinguni hata hiyo ndio agenda iko huko. Kwa sababu they know Raila Amolo Odinga ni nani. So usiwahi ona paka simba imenyeshewa ukafikiria ni paka. Enda uiguze ujue ya kwamba kumbe hii ni simba. So mimi ningekwambia endelea kuleta chuki kwa wananchi wa Kenya. Endelea na hiyo maneno ambao unajaribu kusema ya kwamba ile community ndio mbaya, ile community ndio mbaya, ile wachana na mambo ya tribalism. Fanyia watu kazi, watu wa Kikuyu, enda kwa parliament, sema maneno ambayo itasaidia Mkenya wa kawaida. Tetea Mkenya wa kawaida. Sio kushinda na kutuambia kwamba ati kama watafanya hivi wataniona. Wewe ndio nani? You are nothing in this country. Kenya ni kubwa kuliko wewe. Kenya ni kubwa kuliko wewe. And hiyo ni kitu yenye inafaa kuwa unajua. Kenya ni kubwa kuliko KIMANI ICHUNGWA. And you are no, wewe sio msomi kama viongozi wengine wako pale kwa parliament. Tuko na wale watu wenye wangefanya hiyo kazi, lakini hiyo ni dhahabu tu ulipewa, hiyo ni favor tu ulipewa. Tumie hiyo favor vizuri. Usione ya kwamba wakati umepewa ako kacheo you can rule everything. Kama wewe ndio president, utuambie leo wewe ndio president, wewe ndio utasema hii dialogue inafaa iende ABCD. Kama wewe ndio kusema hii Kenya, sema watu waende maandamano tuone kama wataenda. Hawezi. So KIMANI ICHUNGWA, kulingana na venye jina yako ina sound Kimani Machungwa, chunga. Chunga na ile maneno ambayo unasema. Chunga kwa Mkenya wa kawaida. Kwa sababu kesho ile kichapo ambayo tutakuchapa na ni kunyima tu kura, hakuna kitu kingine. Ndio urudi nyumbani uone venye Mkenya wa kawaida anaumia. Mnaenda tu pale kujivinjari, amfanyii wa Kenya kazi, amtetei wa Kenya, mnatumia maaskari wetu vibaya, maaskari mnawatumia waende wa brutalize watu vibaya. Amjui ya kwamba hawa maaskari pia ni mandugu zetu. Na kesho they are the same people pia tutatumia vibaya kukuumiza hata wewe. So katiba yetu inatuambia kwamba sisi wa Kenya tuko na haki Tuko na haki ya kufanya demonstration, tuko na haki ya kuongea na tuko na haki ya kuunite Kenya pamoja. Sisi tumechoka na hii maneno ya Kenya kwenda huku, wenye wamepata uongozi ni kujinufaisha tu. Hata sisi tuko na haki ya kukata kwa hiyo mkate, sio ati ya kwamba ni mkate yenyu pekee. So mimi ningekuambia kwamba hiyo statement ambayo unaongea ama hizo maneno za kuleta chuki kwa nchi yetu ya Kenya, sisi kama Wakenya hatutakubali, especially my youth, hatutakubali na hatutakubali viongozi kama nyinyi mrudi kugawanisha nchi yetu ya Kenya. Mnatuambia kwamba Raila Amolo Odinga ndiye anagawanyisha nchi. Hakuna siku Raila Amolo Odinga amewahi sema ya kwamba kama haitakuwa hii, hii haitafanyika. Raila Amolo Odinga anakuanga straight to the point. Lakini nyinyi tumeona ya kwamba mmeleta tribalism. Saa hii mtu kutoka Western hawezi enda kufanya kazi biashara Central kwa sababu ya tribalism ambayo mmeweka. So mimi ningekuambia kwamba kutoka leo withdraw that statement or we are tired with you. Thank you.